Kwako wewe kama Mkenya wa kawaida, issue hii mzima ya kuimpeach deputy president, kama Mkenya wa kawaida umeichukuliaje?
Mimi nimesikia vizuri kwa sababu Deputy President yeye mwenyewe ndiye alianza kujiimpeach, kwa sababu huwezi uza ukabila. Ukabila Kenya hii ukiuza, it means wewe ni mtu wa Central huko vile unasema, na Mlima Kenya ndio maana tulisema Mlima Kenya inaitwa mlima ni Mlima Kenya. Sisi tunasema ya kwamba Gachagua mwenyewe ndiye alianza kujiimpeach. Yeye ndiye alianza kujipeleka nyumbani na akubali aende nyumbani atulie mpaka 2027. Akienda nyumbani vile tunasema, vile tunamuadvise kama wananchi, akienda nyumbani kama anaenda kama ana resign yeye mwenyewe kama deputy president, tutakutana naye kwa debe 2027. Lakini akingoja wabunge vile tumeona ya kwamba wabunge 230 na hivyo ndio watapiga kura, tusidanganyane. Hiyo ndio ukweli wa maneno na hiyo ndio ukweli wa Mungu. Lazima Gachagua anaenda nyumbani. Kwa hivyo wale advisors wake wako karibu na yeye wajue ya kwamba wamuadvise a resign as soon as possible. Tomorrow tunafaa kuona Rigathi Gachagua ameresign, ndio tuanze kufikiria Kindiki, tufikirie Gladys Wanga na wale wengine kina Musalia Mudavadi.
Na nikuulize swali moja.
Yeah.
Tunaona kwa kutoka hii ni miaka 2. President alikuwa ameahidi Wakenya kuwafanyia kazi. Unaona kama Gachagua ndiye alikuwa kizuizi ya president kufanya kazi ama unaona hiyo? Unaweza ambia president kama akitoa Gachagua akienda, unamwambia afanyie wananchi kazi juu Gachagua ndiye alikuwa kizuizi yake. Kama unaweza mwambia hivi.
Mimi ile kitu nimeangalia, sijasema yeye ndiye amekuwa kizuizi, but Gachagua ndiye amekuwa akiendeza mambo ya ukabila, na mambo ya ukabila ndio chanzo kubwa ya watu kuuana hii Kenya. Hatuwezi kubali hiyo biashara ya kuuza mambo ya ukabila. Sisi tumesema ya kwamba sisi sio yeye amekuwa kizuizi. Ile kitu tunajua ya kwamba wale ministers wamechaguliwa juzi na William Samoei Ruto, wamewekwa kwa serikali wafanye kazi, washinde wale ambao walikuwa mwanzo. Manake minister ndiye anafanya kazi na rais yeye kazi yake ni kupeana direction na kuangalia mahali kuna shida, ule minister ambaye hafanyi kazi aende nyumbani mapema. Si lazima ungoje upeleke wote nyumbani. Hiyo ndio sisi tunasema kama wananchi.
Na je, maybe tu kwa watu wanaweza taka kujua, ndio wabunge wako pale kuwakilisha wananchi pale bungeni na wamefanya lao kulingana na katiba kiwao, lakini je, kabla wapige hii hatua ya kumuimpeach deputy president Rigathi Gachagua, kuna MP yoyote ambaye ameenda kwa wananchi akauliza, nyinyi kama mliyenituma bungeni, kuna hoja fulani ya kumuondoa deputy president? Vile kulikuwa na finance bill, wengine walienda ground kuuliza na wakaambiwa wasimuimpeach. Je, kuna MP yoyote ameenda ground kuulizia kama wao wananchi wanakubali deputy president kwenda nyumbani,
Kulingana na vile tumeangalia,
ama wamefanya tu kwa kifua yao?
kulingana vile tumeona, wabunge ni watu wameenda shule, wengi wao wamesoma, wengine ni mawakili.
Yes.
Ile kitu wabunge wanalilia ni mambo ya ukabila katika Kenya yetu, na tukipeleka nchi kwa ukabila tutakuwa mahali ingine ambaye hatuko safe. So wabunge vile naangalia kulingana na kazi ambayo wanafanya katika parliament, kulingana na leo vile nimeona wabunge si wa kabila. Is only tunaomba wabunge vile wameanza leo kupeleka Gachagua nyumbani, hata waziri mwenye afanyi kazi mpeleke nyumbani vile mmepeleka Gachagua nyumbani leo. Hiyo ndio mahesabu yenye tuko naye sisi kama Wakenya.
Yes. Okay, lolote tunataka kuongezea? Okay.
So mimi ile kitu naongezea, jana usiku tumekuwa na kijana wetu ambaye ni